What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I'm here in Mabanga, that is Bungoma County, just around Bungoma town, by the way. We are here working on this amazing 3-bedroom house. We have built this house from foundation to where it is. As you can see, the house is amazing. We are on that process that is always called ile process wanaita kwa lugha rahisi gypsum fitting. So we are here, we are doing our gypsum ceiling. I'll be giving you a tour. I'll first go around the house. This house, I always look at it and say it's one of the best and amazing houses that now exist on this channel. The way it's going to turn out, I know it will shock many, but it's a good house. Nataka tu niwapatie tour around the house, then I show you what is going on inside, and then we'll be able to at least also see and learn one or two things. Sawa sawa. So I want to go around the house niwaonyeshe tu ile kazi inafanyika, alafu nirudi ndani. We are on process of gypsum. Nimetamani skimming ikuwe inaenda moja kwa moja, but now we have a challenge. Gypsum nimeleta watu ni wengi, so wanafanya wengi ndio tena tuende kwa next site. We have different sites coming up. Apart from that, our client asked that at least tufanye kazi haraka because unfortunately our mother mwenye tunajengea nyumba, I hope maybe you have ever seen her here. We started well, akiwa anacheka, akiwa na smile, akiwa anatupikia kuku. By the way, ni one of the best mothers that we have ever met. Alikuwa anakuja hapa na hotpot yake ametubebea kuku nini, but unfortunately I'm told that wherever she is, she can't even sit, she can't even speak. Amekuwa mgonjwa sana. Ametembea kwa hospitali from one hospital to another, but unfortunately ugonjwa bado imezidi. Ako kule Nairobi ndio alienda kupata matibabu. Hata sisi tukiwa hapa, kama mimi mwenye najua, unajua sasa mafundi hawajui, but kama mimi mwenye najua, I know our client is currently going through a lot. Tunamuombea, tunampea Mungu, tunamwachia Mungu. Mungu amwekee mkono yake. As a mother, it can only feel good when you see what your son has done to you when you are in good health. These things are always good when you are in good health. So we are trying our level best. Ikiwezekana, mam akiweza pona akuje aingie kwa nyumba yake, and that is my client says that we need to try at least by 23rd nyumba ikuwe tu iko ready for accommodation. So we are here, skimming will be coming right away. Hawa wakitoka tu naweka skimming, also a big team, na niweke pia na tiles. We are trying to do that ndio tuone tu kama hii nyumba yetu inaweza kuwa tayari. Hata hiyo tiles we are figuring out if we can start with the kitchen, dining na hapa sitting room, na tumweke pia master bedroom. But wherever our mother is, we are praying for you, mami. Tunaomba tu Mungu akusimamie. Tunaomba Mungu asimamie our client. We know it is not easy. It is never a walk in the park. Ugonjwa ni kitu ingine yenye sisi wote hatutarajii. So we wish you quick recovery. May God take charge. Mungu akusimamie. Tunaelewa the complication yenye si poa yani si, it's painful. Some of us who are in that line, we know how painful it is, how expensive it is. Hata client tunamvulia kofia because this going on and you are also tackling sickness on another side. Sisi tunakuombea Mungu. Tunajua Mungu atakuona, Mungu ataona ile kitu unafanya na atamshika mama. That aside, maybe I should give you a tour. Sorry, we have started on a sad note, but I just want to give you a tour of the house. At least pia muone ile kazi inafanyika, mambo ya skimming, mambo ya gypsum. Najua gypsum ni kitu pia lazima ifanywe kimakini. So we are trying our level best. Hii site iko na stima, wiring imeshafanyika, tunaanza safari. Let me start, I give you a tour around. Alafu mambo ingine itakuwa inafuata. So we are praying to God, sisi tuombee tu client. Even if you are there, Tusaidie tu kuombea mama yetu hapa aone matunda ya mtoto yake. So this is our house as you can see, staircase ziko hapo mbele, alafu tunakuja huku as you can see, key ilishafanyika, plaster ilifanyika vizuri, everything is in order. Kila kitu iko sambamba as you can see. So let me go around niwaonyeshe tu nyumba yetu. It's very essential kuwaonyesha hivi so that you get to see, pia isikuwe tunafanya mbele vizuri na nyuma tunaficha vitu zingine. I walk around our client to get also opportunity kuona venye kazi inaendelea kufanyika huku. Blundering itakuwa inafanywa hapa. Kuna mbao nilibakisha mingi sana zenye tutakuwa tunafanya hapa blundering, alafu pia na choo yetu hapo ifanywe blundering ili gypsum, nini, not gypsum really, tutakuwa tunaweka ile plastic ceiling kale kana kuanga kanini kanaekwanga hapa nje. Very essential ku avoid mambo ya ndege na bats kujenga hapo juu, sawa sawa. So that will be coming, sawa sawa. So this is our house. Let me go in niwaonyeshe tu. Acha niambie hawa naingia. Haya, nakuja bwana, mpunguze kelele. So that's my team, ni watu wangu, so lazima wajue venye tunafanya kazi. So this is our ceiling, our gypsum. Hapa mbele ndio hiyo bado wanaweka. Hiyo ni process ya kuweka gypsum first nini, halafu tunakuja hapa. Hapa ni sitting room. This is our sitting room. Bado ndio hiyo inawekwa hapo, atakuwa anatengeneza ile ya kuficha curtains. We'll be seeing that. Sometimes I always like showing you hii process so that msione kama imeisha mkaanza kusema, "Oh, we didn't see, hii ni mtu mwingine alifanya." No, it's my team that is here, wanaendelea kufanya. So hapo iko namna hiyo, and then we have our dining pia ndio hiyo imewekwa vizuri. Kitchen ndio hiyo pia inaendelea kuwekwa. Kitchen ndio hiyo inawekwa. Huyu anajaribu tu kufanya kitu inaitwa kufunika. I know you will all like the end product. Look at this house. One thing that you will realize, and even my team was wondering, is the height. Look at that height. Kwa sababu bulkhead ishawekwa pale. And look at the height that we are remaining with. So ukiweka kwa hii sitting room chandelier, it is just on safe side because we gave this house a good height. Good height is very important when it comes to wale watu wanaweka mambo ya gypsum, kwa sababu unaona mahali iko. Look at that height, the height that we are remaining with. It brings out the beauty of gypsum inaingia vizuri, and I will advocate anytime hizi ni mbao tutakuwa tunatumia blundering huko nje na pale kwa washroom. Zikibaki kidogo, pia client ako na project ya gazebo tutakuwa tunaifanyia. So one thing that you can learn from this is that if your house is tall, the height imewekwa ile ya kisasa, unapata hata hii mambo ya blundering ikifanyika, nyumba yako inabaki iko sambamba. We have houses that are shorter, lakini kama nyumba yetu hapa ukiangalia vizuri, we gave it the height that it deserves. So you look at the ratio of our foundation height, walling height and then roof height, zinaingiana vizuri, na hiyo sasa inaleta urembo wa nyumba. When I will start a journey of skimming, skimming itakuwa inakuja hapa tufanye vizuri, hii ukuta itakuwa inabadilika and this house will totally change. Another thing that is that we need to learn from, look at this height, look at this house. Mnaona hiyo lighting? This is just natural light, natural light. Natural light inaingia vizuri venye mnaona hapa imeingia because of big windows. We have a door supported by one window, and here we have another window here, and then when it comes to our dining, we also have two windows. So this lighting is supporting entire house. Mtu akiangalia nyumba mchana uhitaji kuweka nini. Our client here, I told him that clear glasses is the way to go. We will be going with the clear glasses. Hapa tutaenda na tinted, kwa sababu the beauty of these grills ni za kuweka hiyo clear glasses so that when you are outside Ndani umeweka your nini tunaita aje, sheer curtain, inakuanga na sheer, inatokea vizuri na kuwa tamu zaidi. Sawa sawa. So gypsum ongoing, as you can see, this is the sitting room. Let me show you this other side. Design side, tuko kwa process ya design. Sawa sawa. Ukiangalia hapa, this is our corridor. Ndio hiyo design inaendelea kuwekwa. Hiyo ndio process ya kuweka hizo vitu zote. Niingie tu hapa kitchen mpate kuiona pia, ndio hiyo hapo. This is our kitchen. Ndio hiyo design pia itakuwa inawekwa hapa katikati. Lazima ikuwe maridadi. Tulielewana na jamaa wangu. I think this is the way. Leo ni siku ya ngapi kama mko hapa?
Siku ya tatu.
Siku ya tatu, and you can see entire house. Kama ingekuwa mambo ya plain hata haina design, tungekuwa tunaongea mambo ya kesho kuwa tumemaliza, kwa sababu unaona design zishaanza kuwekwa juu washamaliza mambo ya plain yote. Maybe niingie huku kwa master pia niwaonyeshe. Here we pushed for design because of this amazing corridor. Corridor yake ni kubwa vizuri. Niingie tu hapa niwaonyeshe. This is master. Sasa hapa njia imefunga, but that is our master. Naona wanafunga master mambo yake, hata corners ndio hizo zishaanza kuwekwa. Inamaanisha leo wanadada kama mambo ya corners, mambo ya master imeisha, kwa sababu hiyo tutakuwa tunaweka plain. Then we have laundry here, as you can see. Washaweka tayari, inabaki tu sasa kuweka hizo corners alafu ifanyiwe finishing. Sawa sawa. It's a process. Ukiona gypsum imetokea vizuri, huwa inakuwa process. Look, that is our first bedroom. There it is, very amazing also. We have a common washroom here, as you can see, very amazing. And then here we have also this other bedroom, very amazing with nice windows. Windows nazo tunajaribu tunakuwekea ndio lighting ikuwe iko sawa sawa. So what is happening here ni mambo ya gypsum. We can learn a lot from it, kwa sababu mimi mwenyewe naangalia nasema the house has met all things that tunafaa tuangalie tukiwa kwa safari ya ujenzi, and some of those things ni height ikuwe sawa. Ukiweka height mzuri, ukienda hizi steps zingine nyumba ikusumbui. Sasa tutakuja tufanye skimming tena, tubadilishe hii ukuta ikuwe white. Gypsum ikitoka hivi naingia na skimming. Skimming ikitoka tunaingia na tiles. But skimming na tiles ni watu watakuwa kwa site wote safari moja. Alafu sasa ndio client akiwa na nguvu tunaweza anza kufikiria mambo ya rangi. So the work is ongoing here. It is amazing work. I've shown you from inside. This is our house from outside. The foundation, look at that foundation. Tuliinua foundation by the way. Tuliinua foundation yake. Hii ni pande ya juu, pande ya chini ndio ile pale. Our house is coming out good, and I promised you that if I'm given a chance to complete this house, it's going to be one of the best houses on my channel. Up to there, good people, I just say thank you. Thank you for your support. We just end this video by praying to God. Tunamuomba Mungu akipenda atushikie mama yetu, so that tukiweka hii nyumba vizuri venye tunajaribu kuiweka, at least akuja ione na aseme Mungu ainuliwe. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu.